Zenyu wakiweza kupigwa na nyinyi mnafurahia pale. So Morocco wameweza kufunga bao pale, hatujui kama Tanzania wataenda kukomboa ama hawataweza kukomboa. Naona mashabiki wa Kenya pale wanazidi kutamba pale kwenye mitandao kwenye comment section wakisema kwamba wamefurahi zaidi. Morocco wana celebrate celebration ambayo haijawahi onekana pale. Najua Morocco waliweza kupigwa na Kenya pale bao 1-0, na Wakenya waliweza kuwapiga wakiwa na red card pale. Na leo hii Watanzania walikuwa wamesema wamekuja revenge ya Morocco kwa sababu Morocco iliwahi wapiga pale before, lakini tunaona revenge ni kama imegeuka, wao ndio wanapigwa tena hivi. So wacha tuone game itaisha itaenda aje. Wacha tusubirie tuone jinsi game itaenda. Haya, mpira unaenda kuanzwa pale na Tanzania. Tuone kama Tanzania watajaribu kukomboa. Tuone kama Tanzania watajaribu kukomboa. Tanzania wameanza pale kwa mwendo wa kasi. Tanzania na mpira pale. Tanzania walikuwa wamesema wamekuja revenge kwa sababu Morocco iliwahi wapiga pale nyuma, lakini ni kama revenge imegeuka ikawa mambo tofauti. Wacha tuone jinsi game itaisha. Venye game itaisha ndio itadetermine sana. So mpira ni wa kurusha kuelekea upande wa Morocco. Mpira unarushwa kuelekea upande wa Morocco. Morocco wanachukua mpira tena. Morocco na mpira, Morocco na mpira, Morocco na mpira. Tanzania wanachukua tena. Tanzania wanachukua mpira pale tena. Tunaona kuna mtu amepewa injury pale. Na uwanja imepamba moto pale, celebration in short iko beyond imagination. Wakenya wanacheka pale kwamba Tanzania wameweza kupigwa chini uwanja wao pia, kwa sababu tuliona Watanzania wakicheka Wakenya kwamba Wakenya wamepigwa, wakasema wacha waone jinsi wao wenyewe wanaenda kuizamisha Morocco. So sasa hivi mpira imeanza pale tena, Morocco amechukua mpira pale, anampatia goalkeeper pale, goalkeeper anairudisha mpira kwa mchezaji pale, na mpira inaenda, mpira inaelekea, wanapanga mpira Morocco na Tanzania wachunge sana. Morocco wakiongeza goli nyingine sasa hivi kutaumana, mambo itachemuka kwa sababu kuweza kukomboa kutoka kwa Morocco si mchezo. Morocco wana attack pale, Morocco wana attack pale, hali hatari, kona. Ni kona pale kuelekea sehemu, ni kona pale kuelekea sehemu ya Morocco, ni kona pale ikielekea upande wa Tanzania. Tunaona Tanzania wameweka pumzi pale, kwa sababu in case wameongezwa bao itakuwa sasa ni mambo tofauti ya. Na tunajua mpira inakaribia kuisha. As we speak, mpira inakaribia kuisha. Haya, Morocco na mpira, Morocco na mpira, wanapiga pale, inaenda nje, wanapiga pale, lakini mpira unaenda nje. Okay, so Tanzania wanajaribu waone kama wanaweza wakakomboa, kwa sababu walikuwa wamekula kiapo pale kwamba wanaenda kukomboa, na tumeona Tanzania wakiwacheka Wakenya sana baada ya Wakenya kuzamishwa na Madagascar. So ni wakati wa Tanzania, na Tanzania ishapigwa bao moja pale, na ni bao moja ilikuwa classic sana. Okay, ni heri Kenya iliweza kujaribu ikaenda mpaka mapenalti. Wacha tuone kama Tanzania watakaribia kufika penalti ama wao yao itakuwa imeisha tu na hapo. Hiyo ndio kitu ambacho watu wengi sana wanasubiria waone kama ni kweli Watanzania wataweza kufika penalti. Na Watanzania walicheka sana wakisikia kwamba Kenya imeweza kuwapiga Morocco, wakasema Morocco ni mboga kwao. So wacha tuone kwao itakuwaje. Okay, Morocco pale bado celebration inaendelea, na watu ambao wana celebrate sana ni Wakenya. Watu ambao wana celebrate Tanzania kupigwa bao moja pale, naona ni Wakenya. Tanzania na mpira pale, Tanzania na mpira, Tanzania na mpira, goalkeeper na nyaka mpira pale, goalkeeper ameokoa mpira pale kidogo, Tanzania waweze kufunga bao kidogo tu, Tanzania waweze kufunga bao, lakini kidogo goalkeeper wao ameweza kuokoa mpira pale. So Watanzania wengi wamekuwa wakisubiria sana, wakisema kwamba wanakuja revenge na wanakuja kupiga nchi ya Morocco kuonyesha Kenya kwamba wao sio mchezo, okay? So sasa hivi tunasubiria tuone Watafikia wapi na vitisho ambayo walikuwa wamepatia Kenya. So mpira inaendelea vizuri pale na, lakini hata kama Morocco wako mbele bado Tanzania wanajaribu sana, Tanzania wanajaribu sana, Tanzania wanajaribu sana. Wacha tuone wataweza kufikia wapi. Aha, Tanzania na mpira pale, Tanzania na mpira, Tanzania na mpira pale. Aha, wanajaribu kuattack pale. Hali hatari, hali hatari, hali hatari, hali hatari kwa uwanja wa Morocco. Ah, Morocco wanachukua mpira. Okay, Morocco wanaelekea. Oh, tena Tanzania wanawanyang'anya. As in, ni vita pale, ni vita wa mwenye nguvu umbishi apite. Tanzania na mpira, Tanzania na mpira, wanajaribu kuattack pale waweze kusawazisha, wanajaribu kuattack wasawazishe, la, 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 kidogo napigwa unatoka nje. Itakuwa ni corner kick ikielekea sehemu ya Morocco. Itakuwa ni mpira wa kona kuelekea sehemu ya Morocco, sababu goalkeeper ameweza kuokoa, goalkeeper ameweza kuokoa bao ambayo kidogo Tanzania waweze kufunga. Wacha tuone jinsi game itakavyoenda. Okay. Morocco wanafanya mabadiliko, namba 20 anatoka, nambari 7 anaingia. 20 anatoka, nambari 7 anaingia. Na tukumbuke Morocco wako mbele. Morocco wameweza kutangulia pale hivi. Okay, wanachukua mpira, wananyang'anya. Okay, attack inaelekea upande wa Morocco, wa Tanzania. Tanzania wanachukua mpira, wanasawazisha. Okay, mpira inaelekea upande wa Morocco. Tanzania na mpira, Tanzania na mpira wanajaribu pale, lakini sijui kama kuna mpenzi mtazamaji pale ambaye anatazama hii mpira pale ama ananisikiza kwenye audio, lakini Tanzania wanazidi kuona moto pale. Tanzania wanajaribu kujaribu waone kama watasawazisha wawe 1-1 at least waende penalty. Tunaona pia muda inazidi kusonga pale, muda inazidi kusonga pale, muda unazidi kusonga pale. Tanzania na mpira, Tanzania wanajaribu kuattack na naona Wakenya pale wanazidi kuwacheka Watanzania kwa sababu Watanzania waliwacheka walivyokuwa walivyotolewa pale. Kwa hiyo ni wakati wa Tanzania. Wacha tuone kama Tanzania wataweza kufunga hii mpira. Tanzania na mpira, Tanzania mpira pale wanaattack. Ah, goalkeeper anaichukua pale, goalkeeper anaichukua mpira pale. Wacha tuone mpira itaisha aje. Wacha tuone mpira itaisha aje. Venye mpira itaisha ndio watu wengi sana wanasubiria waone, mpira itaishaje? Je, Tanzania wataichapa Kenya? Yaani wataichapa Morocco?
Watanzania wanajaribu ili waweze kukomboa bao, lakini ni kama mambo bado imekataa. Morocco na mpira, Morocco na mpira, Morocco na mpira, Morocco na mpira, wanajaribu kushambulia pale kuongeza bao ya pili. Morocco wanajaribu waongeze bao ya pili pale hivi, na kumbuka kwamba timu ya Kenya ni timu ambayo iliweza kupiga Morocco 1-0 na Tanzania ikasema kwamba tumeangukia. So sasa hivi Tanzania wamekutana na Morocco na Morocco inawaleta mbio. Morocco 1, Tanzania iko 0, na mpira iko pale kwa Morocco. Morocco ndio wana possess mpira as we speak. Morocco wanajaribu kuattack, Morocco wanajaribu kuattack, Morocco wanajaribu kuattack, ndio wale wana mpira. Morocco na mpira pale, Morocco na mpira pale, Morocco na wananyang'anywa. Tanzania wanachukua na mpira wao pia wakijaribu kuattack ili wasawazishe, lakini Morocco wanawanyang'anya pale, okay. Mpira inaelekea sehemu nyingine, mpira inaelekea sehemu ya Morocco. Morocco na mpira pale. Tanzania wanajikakamua ili waweze at least kupata goli moja, waende kwa penalty kama Kenya walivyoenda penalty, wasiweze kutolewa in 90 minutes, okay? So unajua hapo kuna tofauti kubwa, na mkumbuke kwamba Kenya ilishaipiga Morocco 1-0 na tena wakiwa wachezaji 9 tu, yani 10 tu baada ya wao kupatiwa red card pale. Morocco na mpira wanajaribu kuattack pale Morocco. Morocco wako na mpira mpaka sasa hivi, Morocco wana attack. Morocco wana attack. Tanzania wanajaribu kujikaza ili Morocco wasiongeze bao ya pili, kwa sababu wakiongeza bao ya pili hapo mambo itakuwa imechemuka. Bado Morocco wanazidi kupossess mpira. Morocco wanazidi kupossess mpira pale, lango hatari, kuna hatari kwenye lango na wananyang'anywa pale. Tanzania wamechukua mpira, wanapossess mpira, wanajaribu kukimbia pale na mpira ili waweze, wananyang'anywa. Mpira wa Tanzania, sijui kama ni Watanzania wameweza kuingiwa na pressure hivi, kwa sababu si hivi Watanzania walikuwa wanacheza. Mwanzo mpira ikianza, Watanzania walijaribu sana kucheza vizuri sana, lakini sasa hivi tunaona ni kama mechi yao imerudi chini. Sijui kama ni pressure hiyo goal ambao wameweza kupigwa, na tunaona masaa pia yanayoyoma, madakika yanazidi kusonga pale. Lakini kwa football hakuna mwenye anajuanga dakika moja inaweza ikabadilisha mambo pale. Okay, dakika moja inaweza ika change the impact ya game. Okay, tunaona pale kuna mchezaji anabadilishwa, nambari 5 anatolewa na mchezaji mwingine nambari 14 mgongoni anaingia. Mchezaji anageuzwa pale, wanaleta mchezaji tofauti pale kwenye uwanja. Mchezaji tofauti pale kwenye uwanja anaingizwa, nguvu mpya. Okay, nguvu mpya ameletwa pale. Aya, Tanzania na mpira, Tanzania na mpira, Tanzania wanakuja na mpira pale, wakijaribu kadri ya uwezo wao waone kama wataweza kupata goli dakika ya mwisho ili waweze kutoshana, at least waende penalty. Ama pia kwa football huwezi jua, dakika kama hii unaweza stukia mtu ameweza kufunga bao na tena wakasawazisha. So tusiwahi judge, okay? Kwa sababu Kenya pia walikuwa mbele na wakaweza kusawazisha timu ya Madagascar na mwishowe Madagascar wakaweza kushinda. Inamaanisha kwamba kutangulia sio kufika. So Tanzania pia pale wanafanya substitution pale, nambari 12 mgongoni anatoka anaingia, I mean nambari 11 mgongoni anaingia na anatoka nambari 7 mgongoni. Tanzania waliwacheka Wakenya sana wakisema kwamba Wakenya hawana lolote, Wakenya wameweza kupigwa pale, lakini tunaona sasa ni wakati wa Tanzania kuweza kulambishwa sakafu. So mpira inachukuliwa na Morocco pale, Morocco anajaribu kuattack, Morocco anajaribu kuattack pale. Kumbuka Morocco wako na bao moja, Morocco wako na bao moja pale na Tanzania wako na 0. Tanzania wako na 0 pale. So Morocco na Tanzania. Okay, Tanzania wameweza kuchukua mpira, wanajaribu kuattack pale ili at least watoke draw. Ni heri kutoka draw mwenda penalty kuliko kupigwa in 90 minutes. Quarter final inakuanga tamu watu wakienda penalty. Okay, Morocco pale wanatakiwa, mpira inaenda nje na inachukua advantage kuelekea upande wa Tanzania. So mpira inazidi kupamba moto pale, game inazidi kupamba moto pale. Sijui maoni yako ni yapi? Tanzania inaenda kushinda ama Morocco ndiyo itashinda? In football as we said, hakuna mwenye anajuanga itaendaje. Unaweza ukadhani timu yenye imetangulia inashinda, lakini mambo yanaweza kubadilika, kama game ya Kenya pale. Tuliona Kenya walijaribu sana, lakini kulingana na venye alivyopanga Maulana, Hakupanga Kenya waweze kushinda. Kwa hiyo tunaelekea pale Tanzania wanajaribu kuattack pale. Tanzania na mpira, Tanzania na mpira, Tanzania wanasawazisha pale. Ndio hii goli inaingia sasa hivi tu, goli inaingia ya Tanzania. Tanzania wanajaribu pale, Tanzania anapiga nje, piga nje pale. Tanzania wanajaribu sana pale kupambana kuhakikisha kwamba wamejaribu wakaingia kwenye level ya 1-1, lakini anapiga nje pale piga kubwa pale. Naona pale ameregret sana, angeweza kuiteremsha kidogo, kuna uwezekano angeweza kuingiza bao hilo na kusawazisha. Tunaona kuna injury pale upande wa Morocco, kuna mchezaji ambaye ameumia kichwa plus mguu ameweza kugongwa pale, kuna bandage kwenye kichwa. Okay? Haya, wanarudia pale kutuonyesha jinsi walivyofungwa Tanzania, jinsi Tanzania walivyopigwa, na ukumbuke ni uwanja wa Tanzania, na ukumbuke vita ya Tanzania na Kenya bado inaendelea pale kwenye mitandao ya kijamii. Bado Kenya na Tanzania wanazidi kurushiana maneno, as in Kenya na Tanzania wamekaa ni kama Ukraine wakiwa na Russia, hawaelewani, hawakunywi maji kwenye kikombe kimoja. Wacha tuone game itaishaje. Hapo nataka kujua mbivu na mbichi. Morocco wanachukua mpira, wana attack pale, Tanzania wananyang'anya. Tanzania wameweza kuwanyang'anya mpira pale. Okay, Tanzania na mpira, mpira iko safe bado, lakini Tanzania wanajaribu kukimbia waende kwenye attacking mode. Tanzania wanazidi kusonga pale ili waweze kuattack mpira hiyo. Tanzania wanazidi kusonga pale ili waweze kuattack, na naona Wakenya bado wanazidi kucheka pale. Na unaweza ukatusupport kwa kusubscribe kwenye channel yetu kama unatusikiza sasa hivi tukiwa live hapa hivi tukitangaza mpira yetu hapa kutokea kwenye HEMA MOJA TZ. Unaweza ukasupport kwa kusubscribe kama ndio umeingia hapo for the first time. Tunaona kuna injury nyingine na injury imetoka kwenye box, hatujui kama referee atapeana penalty pale. Tunaona mchezaji wa Morocco ameweza kupigwa na kuanguzwa chini pale. Hatujui kama ni amepigwa ukweli ama anajaribu kubuy time, kwa sababu ni football, wanga wanafunzwa kwamba wajaribu kubuy time ili waone kama game itaisha, because unajua Morocco wako mbele. Asante sana, asante sana, asante sana. By the way, game inaendelea vizuri pale, wacha tungoje. Anajaribu kufanyiwa first aid pale mchezaji wetu wa Morocco ili aweze kurudi uwanjani, fanyiwa first aid pale aweze rudi uwanjani. Wakenya sasa hivi wanalia, lakini hata kama wanalia, Wakenya wamejaribu sana by the way. Wafai wa complain kwenye level ambayo wamefika. Wakenya wamejaribu sana because ni muda mrefu sana Wakenya hawajaifika hiyo level ambayo wameweza kufika leo. So Wakenya wamejaribu sana, msiwe na wasiwasi yoyote ile. Ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi pale. Mwenyezi Mungu alipanga kwamba Madagascar ndio watafuzu, na niko na uhakika kuna siku ya Kenya kufuzu itakuja kufika tu. One day Wakenya pia wataweza kuenda mpaka fainali, pengine walete kombe kwenye nchi yao. Watanzania pia kuna uwezekano sasa hivi waweze kuenda draw labda na waweze kuenda penalty ama washinde. Wacha tungojee tuone game itaisha aje. So pale tunaona kuna mwenye amepatiwa yellow card, mwenye jezi 9 pale aliruka vibaya na kuweza kumgonga mwenzake, anapatiwa yellow card. Piwa yellow card pale hivi, piwa yellow card kali sana pale, mgonga mwenzake anapatiwa yellow card, piwa yellow card pale hivi, piwa yellow card kali sana pale, mgonga mwenzake.
So tunasubiria tuone matokeo ya Kenya, yaani ya Tanzania pamoja na Morocco. Tunajua vizuri kwamba Wakenya wamechekwa sana, Wakenya wameingiliwa na Watanzania as we speak, lakini sasa hivi ndio tunaongojea matokeo tuone kama Tanzania na Kenya both watabaki, kwa sababu Tanzania ikiweza kushinda, hatujui Kenya wataweka uso yao wapi. Wakenya mtaweza kuweka uso yenyu wapi Tanzania ikiweza kushinda? Na venye mlikuwa mmetesa sana kwenye social media, mlikuwa mmetesa sana na kuvitisho nyingi pale, okay? Lakini ya Mwenyezi Mungu ni ya Mwenyezi Mungu. Siku moja pia Wakenya wataweza kufuzu na kufika kwenye hiyo level. Okay, Morocco bado wana attack pale. Morocco bado wana attack pale. Tunaona Morocco na mpira, Morocco na mpira. Tanzania wanaweza kuitoa pale. Bado Morocco ndio wako na mpira. Morocco bado wako na mpira pale, bado Morocco ndio wako na mpira. Morocco na mpira pale, Morocco na mpira.